Jioni hii mtazamaji wa MTAVASSY TV Online, kuna taarifa mbaya hapa, taarifa za msiba, msiba ambao umetokea baada ya kijana mmoja kupigwa na watu wasiojulikana, na mpaka sasa hivi hakuna hata aliyekamatwa miongoni mwao, lakini bado jeshi la polisi limo katika jitihada za kuwatafuta wahalifu. Leo hii imeripotiwa kwamba kijana mmoja aliyetambulika kwa jina la Ithni Harobu mwenye umri wa miaka 25 huko Mwera kidogo basi amepigwa hadi kufa na watu wasiojulikana. Taarifa zinasema kuwa alikuwa akitazama mpira pamoja na wenzake, akaja kuitwa na watu wasiojulikana ambao mpaka sasa hivi bado haijafahamika ni akina nani, na baada ya muda zilipatikana taarifa za kifo chake. Alikutwa amepigwa vibaya sana, na mpaka sasa jeshi la polisi lipo katika upelelezi. Kamanda wa polisi Unguja Kusini Suleiman Hassan amesema kwamba wananchi waache kuchukua hatua mkononi ili kuepusha vifo vya namna hii. Hii inaonyesha kwamba inawezekana wauaji hawakuwa wamekusudia kumuua, ila walikusudia kumpiga kutokana na ambalo wao wanajua. Lakini jeshi la polisi lipo katika uchunguzi wakipeleleza juu ya kadhia hii. Kwa kauli ya afisa wa polisi ndugu Suleiman Hassan ya kwamba wananchi waache kuchukua hatua mkononi, hii inaonyesha kwamba inaweza kuwa pia hawa watu walikuwa wanamkasa. Sasa jeshi la polisi ndiyo tunaliachia shughuli ya kuchunguza kifo chake. Mungu amlaze mahali pema peponi.